Ni mechi ambayo inakwenda kutoa taswira ya kiutofauti kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ni mechi ambayo kila mmoja anaitazama kwa macho ya kiutofauti, kwa sababu ni mechi ambayo ni ngumu, ni mechi ambayo ni hatua ya robo finali. Naweza nikasema kwamba moja ya mechi ngumu ambayo Tanzania tunakwenda kucheza ni hii dhidi ya Morocco. Ni robo finali ambayo itakuwa ni ngumu kwa upande wa Tanzania kulingana na aina ya timu ambazo tumecheza nazo kwenye hatua ya makundi. Hii ni mechi ambayo itakwenda kuonesha tofauti sasa. Je, kwa upande wa Tanzania tulikuwa kwenye ubora wa aina gani? Je, timu ya taifa ipo kwenye ubora ule ambao tumeweza kuuamini kwenye mechi ambazo wamecheza kwenye makundi? Naweza nikasema kwamba ni hapo kesho Tanzania dhidi ya Morocco, lakini tayari kwa upande wa mwalimu ameweza kutoa orodha ya kikosi ambacho kinakwenda kucheza moja kwa moja kwenye mechi hiyo, yani wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini kabla sijakwenda kukutazamia kikosi, naweza nikasema kwamba siku ya kesho mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye upande wa tiketi unaona kabisa kwamba mashabiki wengi wameweza kuchukua kwa ajili ya mechi ya kesho, ya maana kwamba huenda mashabiki 60,000 tukaweza kuwatazama kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kabla sijakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwa kutokana na taarifa ambayo kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco ameweza kuitoa, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikukumbushe tu basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Kwenye upande wa magolikipa yupo golikipa Yakubu Suleiman. Yakubu Suleiman mmoja golikipa ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu kwenye mashindano haya kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, yupo kwenye orodha kama kawaida. Lakini pia golikipa Aishi Manula naye pia ameorodheshwa kati ya magolikipa ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo. Wakati huo pia Hussein Masalanga naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba magolikipa watatu ndio ambao watakwenda kuhusika, lakini kocha Hemed Suleiman Morocco kwa siku zote amekuwa akimwamini Yakubu Suleiman ambaye huenda tukaweza kumtazama moja kwa moja kwenye kikosi kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars hapo siku ya kesho, kwa sababu mechi zote nne amehusika yeye mwenyewe. Lakini pia kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo yupo Wilson Nangu. Wilson Nangu tunafahamu mmoja beki ambaye ni bora kuliko, lakini pia Shomari Kapombe naye yupo kuelekea kwenye mechi hiyo. Wakati huo pia Lameck Lawi naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara naye pia yupo kwenye kikosi. Wakati huo pia Dickson Job naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Abdulrazak Hamza naye pia ameorodheshwa kuelekea kwenye mchezo huo, pamoja na Ibrahim Muhammad Baka naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba hao ni walinzi ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo dhidi ya Morocco hatua ya robo finali ya kombe hili la CHAN. Lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa viungo ambao watakwenda kuhusika, Mudathir Yahya ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa anaanza mara kwa mara, lakini pia Shehani Hamis naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda pia kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Moja ya wachezaji ambao wamekuwa pia na utimamu kweli kweli. Lakini pia bila kusahau kwenye orodha hapa ni kuwekea pia mabeki ambao wametajwa, Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda ambao waliwekwa kwenye orodha ya chini, yani ya viungo kati ya wachezaji ambao waliorodheshwa, lakini hawa ni mabeki Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda. Lakini pia Faisal Salum Abdalla ameorodheshwa kwenye orodha, lakini pia Yusuf Kagoma naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia Ahmed Pipino naye ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia wachezaji wanaocheza pembeni yupo pia Abdul Suleiman Sopu ambaye ameorodheshwa kwenye orodha, lakini pia Idi Suleiman Nado naye pia ameorodheshwa kwenye mchezo huo, lakini pia Mesham Daudi naye pia ameorodheshwa pamoja na Jami Suleiman Simba ambaye naye pia ameorodhesha. Lakini pia kati ya washambuliaji ambao watakuwepo, Ibrahim Ahmad Hilika ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, lakini pia Clement Mzize naye pia yupo kwenye orodha. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi rasmi cha wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa hapo siku ya kesho dhidi ya Morocco.